Toba, toba, toba ya ukweli, mizigo yote Yesu anaiomba, yeye abebe uwe huru. Mafarisayo wakauliza, yawezekanaje huyu Yesu anakula pamoja na hao watoza ushuru? Makahaba wamsogelea, walevi na hao majambazi. Yesu kawaambia, nilikuja kwa ajili yao. Mafarisayo wakauliza, yawezekanaje huyu Yesu anakula pamoja na hao watoza ushuru? Makahaba wamsogelea, walevi na hao majambazi. Yesu kawaambia, nilikuja kwa ajili yao. Simama, simama, leo Yesu anaita, hebu fanya toba, toba, toba ya ukweli, mizigo yote Yesu anaiomba, yeye abebe uwe huru. Simama, simama, leo Yesu anaita, hebu fanya toba, toba, toba ya ukweli, mizigo yote Yesu anaiomba, yeye abebe uwe huru. Simama, simama, leo Yesu anaita, hebu fanya toba, toba, toba ya ukweli, mizigo yote Yesu anaiomba, yeye abebe uwe huru.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambao tumepata tuweze kujifunza neno la Bwana kupitia katika kipindi cha Biblia Husema. Karibu sana mtazamaji, ili tuweze kuwa pamoja. Kwa jina mimi naitwa Elder Moses Ongoro.
Nami kwa jina naitwa Wafula Wasia, nikichukua nafasi hii ya kipekee kukukaribisha katika kipindi hiki chetu cha Biblia Husema, ili tuweze kuwa pamoja tukijifunza mengi kutoka katika kitabu cha Biblia.
Hamjambo watazamaji, nataka kushukuru kwamba kwa neema ya Mwenyezi Mungu tena tumekuwa na nafasi nzuri ili kuja hewani tuweze kuchambua Biblia na tuone yale ambayo Mungu ametayarishia. Karibuni, jina ni Elder Mweri, tuweze kushirikiana tena katika kipindi hiki. Asanteni.
Nami si mwingine ni Elizabeth Mdeheri. Napenda kuwasalimu wasikilizaji na wapenzi wa kipindi hiki cha Biblia Husema mahali pote mlipo. Karibuni tushirikiane nanyi. Kabla tuanze, acha tuombe. Baba wetu tupendaye, tumerudi tena miguuni pako. Asante kwa kutupa nafasi ya kujifunza neno lako. Endelea kutufundisha na kutuelimisha kwa ajili ya faida yetu sisi na watoto wetu katika maisha haya hata yale yajayo. Tubariki tunapoanza hadi tamati kwa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Hata mbariki pia mtazamaji wetu na mpiga picha pia, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Turudi tena katika mafundisho yetu. Kumbuka tumekuwa tukiendelea na mafundisho kuhusu karama za Roho, na tukaanzia kama karama hii ya hekima na maarifa ambao tuliona ya kwamba ni ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo ama mwanadamu yote ambaye anataka kuishi mzuri mbele ya Mungu, lazima uwe na karama za hekima na maarifa. Na hiyo ndio Mungu anaposema ya kwamba omba na utapewa, tafuta na utapata. Anataka tu uombe maarifa. Vile Solomoni alipoambiwa omba chochote mtapata, basi yeye akaamua kuomba tu, Mungu nipe karama ya hekima na maarifa. Full stop.
Na Mungu akafurahia akasema, basi umeomba kitu sawa, nitakupatia hiyo na pia nitakuongezea yale ambayo hukuomba, kama ni mali, mambo mengi. Lakini angetangulia na kutafuta mali kwanza na vitu zingine, angekosa vyote. Na hiyo ndio Yesu akasema tuwe watu ambao tunatangulisha hii maombi ya ufalme wa mbinguni kwanza, alafu zingine zinafuata. Alafu baada ya hapo tukaangalia hii karama ya kupambanua roho, sehemu ya kwanza. Na tukaona ya kwamba kwa nini tuweze kujifunza karama ya kupambanua roho. Tukapata ya kwamba kuna roho mingi katika dunia hii. Zingine zinatoka katika kwa shetani, kwa roho manabii wa uongo. Hao wote pia wanapata roho ya chafu, na hizo roho chafu pia inatoka inaendea watu. Na ndio unaona inatoka kwa nabii inaendea kwa washiriki. Na inapofika kwa washiriki inawaangusha washiriki chini, na inaweza kutabiri mambo mengi ambayo sio ya Mungu, na inashughulikia dunia, mambo ya dunia hii. So lazima uwe na karama ya kupambanua ndio uweze kujua hii ni ya shetani, hii ni ya Mungu. So katika hii katika karama sehemu ya pili, leo tunaangalia sehemu ya pili hii karama ya roho kuhusu kupambanua roho, sehemu ya pili, karama ya kupambanua. So hili ndio jambo kubwa ambalo tunataka tuangalie. Tunapoangalia sehemu ya pili, ni nini tunaangalia leo? Tutaangalia pia kuhusu miungu. Kuna miungu mengi, na sasa lazima tuwe na karama ya kupambanua ndio tuweze kutofautisha kati ya miungu zingine na Mungu wa kweli ambao inaweza itakuletea uzima milele. Pengine tuingie pale, walimu waanze kutuongoza jinsi ya kupambanua sasa roho, jinsi ya kupambanua miungu kati ya miungu sasa.
Asante mtazamaji wetu, nafikiri unabarikiwa sana na neno hili kama vile sisi tunavyobarikiwa. Katika Wakorintho wa kwanza 12:10 tumesikia ukisema kwamba tumepewa karama ya kupambanua roho na miujiza. Sasa tunaenda kupambanua miungu pia. Acha tuangalie Ezekiel 22 mstari wake wa 26. Tasoma pale na wewe, ambayo inasema hivi: makuhani wake wamehalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakufundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kila mahali kuna roho lazima kuwe na makuhani, lazima kuwe na washiriki. Kwa hivyo anasema kwamba makuhani walio katika washiriki wengi ambao wanatumia miungu wasio wa kweli, hata roho wasio wa kweli anapatikana pale. Kwa sababu hiyo hakuna anayeweza kufundisha watu wa Mungu kumjua Mungu wa kweli na kupambanua kati ya uongo na ukweli, na kati ya roho wa ukweli na kati ya roho wa uongo. Hivyo watu wamemdharau Mungu na wamemnajisi jina lake. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunakazia leo. Asante.
So naona hapo kuna kitu ambao Mungu anasema amekasirika. Anasema hako na viongozi, hako na makuhani, viongozi wa dini, manabii, lakini shida yao mmoja ni ya kwamba hawafundishi watu kupambanua, kutofautisha kati ya moja na mbili. Unajua kwa kupambanua, kutofautisha kumaanisha kuna zaidi ya moja. Na mara nyingi Biblia inasema ya kwamba kama ni roho kuna zaidi ya moja. Kama kuna Mungu kuna zaidi ya moja. Kama kuna nini, kila kitu utakuta ya kwamba ya Mungu iko hapo, shetani pia ameleta pale yake. So lazima uwe na ile karama ya kupambanua. So unaona ya kwamba sasa shida kubwa tu ni hiyo tu ya kwamba watu viongozi wa dini hawafundishi watu washiriki. Yaani sijui mwalimu wa neno hapo anatumia neno gani?
Wacha niweze kuongezea pale. Mwalimu inasema kwamba hao viongozi lawama ni kwao. Wanafundisha kuwa Hakuna tofauti kati ya vitu vilivyo najisi na vilivyo na visivyo najisi. Nao wanafumba macho yao katika kutunza sabato zangu, hivyo katikati yao nimetiwa unajisi. Sasa unaona kama mwalimu kiongozi hafundishi kwamba kuna utofauti, na ndio naona watu wanasema siku ni siku tu, siku yoyote, mradi kitu ambacho ni cha maana ni roho yako.
Na siku ni zaidi ya moja, ziko 7. Lakini sasa hawa watu watofautishi kati ya hizi siku.
Sasa unaona, sasa lawama inakuja kwamba ndio sababu tunasema kwamba ni muhimu kuweza kumwomba huyu roho aweze kutusaidia kuweza kupambanua mambo yaliyo matakatifu na mambo yaliyo ya kawaida. Na hao viongozi ndio lawama inakuja kwao sana, kwamba wanapowaambia wale abiria zao ambao wamepanda gari, ati stage yoyote ni stage tu, unaweza shukia hapa. Kama ulikuwa unaenda Kisumu na wakuambie stage yoyote ni stage na ushukie Mumias, utakuwa Kisumu. Sasa hapo ndo kuna tatizo, na tunahitaji kwamba tuweze kumwomba Mungu atusaidie kuweza kuwa na roho huyu ama na karama huyu ambaye anayetuwezesha kupambanua mambo ya Mungu, mambo matakatifu na vitu ambavyo visivyo vitakatifu.
Asante. Kwa hivyo ndio unaona sasa kitu muhimu ambayo inatakana ya kwamba tuweze tukajua kupambanua, kutofautisha. Bila kujua kutofautisha, bila kuwa na hii karama ya kupambanua, basi hapo ndio kuna kupotea. Pengine sasa tunapoangalia hii mafundisho yetu ya leo juu ya miungu, kupambania juu ya miungu. Je, kuna miungu wangapi hapa duniani? Ni Mungu ni moja tu. Unajua mara nyingi nikikutana na watu nasema Mungu ni moja tu. Si nyinyi mnaabudu Mungu, Mungu ni moja tu. Sisi pia tunaabudu Mungu. Lakini Biblia inasemaje?
Asante. Tukiangalia swali hilo kwa undani, tutapata ya kwamba Biblia itaweza kutupatia jibu. Na ukiangalia katika kitabu cha Efeso ambacho tulijifunza hapo awali, ilikuwa inazungumzia juu ya umoja, baba mmoja. Lakini ukiangalia shetani ameleta baba mwingine, sasa wamekuwa baba wengi. Ukiangalia ubatizo nao ni ubatizo mmoja ambao Biblia inazungumzia, lakini shetani naye ameleta aina za ubatizo. Kwa hivyo hata kwa Mungu, mtazamaji, Mungu ni mmoja. Wacha tuone Biblia inasema nini. Tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8:5-6 inasema hivi: kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi. 6, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Unaona hapa Biblia inatudhihirishia kwamba Mungu ni mmoja ambaye ana Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Lakini ukija hapa duniani utakuta kuna wale wanaoabudu nyoka, kuna wale ambao wamechukua ng'ombe kama mungu wao, kuna wale ambao wamechukua ndege na vitu vingi sana, yani wanaabudu vitu. Lakini Biblia leo inatudhihirishia kwamba Mungu ni mmoja. Ukienda katika Waefeso utapata ni umoja umoja, kila kitu ni moja moja. Lakini shetani ameongeza, kwa Kiingereza ukiongeza s inakuwa in plural. Kwa hivyo shetani anapinga ile singular ya Mungu, anaiweka in plurals.
Kwa hivyo mtazamaji, kitu ambacho tunajifunza ni ya kwamba ukisikia mtu anakuambia kuna Mungu mmoja, Mungu ni mmoja tu, ati hakuna Mungu mwingine, ujue ya kwamba hapo kuna hatari. Hapo kuna hatari. Lazima ujue ya kwamba kuna miungu zaidi ya mmoja, na ndio sababu lazima uwe na karama ya kupambanua. So ikiwa mtu anakuambia Mungu ni mmoja, Yesu ni Bwana, Bwana ni mmoja tu, na kuambia ya kwamba kuna ingine, hapo kuna hatari.
Mwalimu, labda kwa kuongezea Wakorinto jinsi vile Paulo alivyopewa hekima na akaandika mambo haya. Unajua hatungelijua, asingeliandika mambo haya. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wake wa 4 fungu lake tukisoma la 4 na la 5, neno la Mungu linaweka dhahiri hivi: kwa habari yao Mungu wa dunia hii Amepofusha akili ya wasioamini ili wasione nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu. Kwa maana hatujihubiri sisi wenyewe, ila tunamhubiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana, na sisi ni watumishi wenu kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa ukiangalia Paulo anavyoandika katika kitabu hiki cha Wakorinto, anazungumza kuna Mungu wa dunia hii. Sasa watu wanaposema kwamba tunamwabudu, tunamwamini Mungu mmoja ndiye mkombozi wa, kuna Mungu wa dunia hii. Na ndio unaona anasema kwamba amepofusha macho ya wengi wasiweze kutambua siri hii. Sasa ukiangalia katika sehemu hiyo unaona ya kwamba huyu amefanya wengi, na ndio sababu unaona tu wa Kristo madhehebu ni mengi, tu wa Kristo siku za ibada ni nyingi, na kila style, kila mmoja ina style yake. Sasa ukiangalia hivyo tunaona ya kwamba ni dhahiri kwamba kuna miungu wengi, miungu wa dunia hii, na kuna Mungu ambaye, na ndio sababu anasema ya kwamba sisi hatumuhubiri mwingine, tunamhubiri Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu. Sisi ni watumishi. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba kuna zaidi ya mmoja, jinsi vile mwalimu Wasia alivyosema.
Na ningependa kuongeza jambo pale katika mstari wa 3 hapo hapo kwa Wakorintho wa pili sura ya 4 inasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao, anasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea. Yaani injili iko wazi kwa kila mtu, na mtu ambaye haelewi basi ni kwa yeye anayepotea. Yaani injili, hata kuna watu wanasema eti Biblia haielewekangi, Biblia ni msitu, Biblia ni bahari. Lakini tuone Kiswahili cha kisasa kinasemaje katika huo mstari. Wacha Mwalimu Omweli aseme, asome.
Biblia inasema hivi, kwa habari yao Mungu wa dunia hii amepofusha akili za wasioamini ili wasione nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu.
Haya, yule aliye sura ya Mungu, Mungu wa dunia hii amepofusha watu wasioamini ili wasione sura ya nani? Ya Mungu. Na sura ya Mungu tunaiona kwa Yesu, sababu alimwambia Filipo, wewe tumekuwa na wewe miaka hii yote bado usinijue. Aliyemwona Yesu amemwona Mungu. Sasa ndio tuna swali, tutajuaje? Tutapambanuaje? Acha tusome Yohana 17:3 ambayo inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Aha, kumbe kuna Mungu wa kweli ambaye alimtuma Yesu Kristo, na kuna yule Mungu wa dunia ambaye hana mtume kama Yesu. Yeye ana watu wake,
Najua yeye pia ana mitume.
yeye pia ana mitume wake
Ana mitume anadanganya watu. Yeye ako na manabii pia na ako na roho pia, kila kitu ako nayo wa dunia huyu pia.
wa dunia.
Na ndio sababu naona watu wanapofuata yeye wanafikiria wanafuata Mungu. Hata ukiwakatasha wanasema wewe unatudanganya.
Wanasema Mungu ni Mungu, lakini hapa tunaona ya kwamba wamjue Mungu Yesu Kristo na Yesu Kristo aliyemtuma, kwa sababu huo ndio uzima wa milele. Sasa hatujaona huyu mwingine wa dunia kama ana uzima wa milele. Hana, kwa sababu yeye ana mitume vile kiongozi amesema, yeye ana manabii, yeye ana wajumbe wengi, maagents wengi, hata waimbaji anao. Lakini sasa ndani yake hakuna uzima wa milele. Tunaendelea kuangalia jambo hilo tuone.
Asante. Kwa hivyo kitu muhimu ni ya kwamba vile tumeona ya kwamba kuna miungu wengi duniani na hapa mbinguni pia kuna wengine wanakaa huko mbinguni ambao tutakuja hapo mbeleni tutajua ni wakina nani wanasemekana mungu gani wanakaa huko mbinguni pia na wanajiita Mungu. So hii tunapambanua kwa njia gani? Kwa sababu kitu muhimu ni ya kwamba kupata hii karama ya kupambanua. Kama kuna zaidi ya moja, lazima ujue kutofautisha. Kwa sababu hata wale ambao wamepofushwa na huyu Mungu wa dunia hii wanafikiria wanaabudu Mungu wa mbinguni. So hiyo ndio tatizo. So mwalimu Wasea, endelea tu kutusaidia jinsi tunaweza kupambanua, kutofautisha Ujue ya kwamba sasa huyu ni Mungu wa kweli.
Naam. Asante kwa hilo swali la maana katika fundisho hili. Mtazamaji, utapambanuaje Mungu wa kweli na Mungu wa duniani? Tofauti ipi iliyoko kati ya hao wawili? Tukielekezwa na kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2, tasoma aya 3 hadi 6 ambayo inatuambia hivi. Na katika hii twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kumbuka Yesu alituambia ya kwamba tukimjua tutafanya nini? Tutazishika amri zake. Na tena tukimpenda lazima tushike amri zake. Na hapa tena tunaambiwa ya kwamba tukimjua yeye na tuishi ndani yake lazima tushike amri zake. Alafu 6 nasema yeye asema, no, 5 anasema lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Kwa hivyo unapotaka kupambanua tofauti kati ya Mungu wa dunia hii na Mungu wa mbinguni, ni kwamba lazima ukae ndani ya yule ambaye unaishi ndani yake, na lazima uenende jinsi anavyokuagiza katika amri zake. Pasipo hivyo basi Biblia inatuambia kwamba wewe ni mwongo na huko ndani yake.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kitu muhimu hapa ni ya kwamba sasa ni kupambanua. Tutajuaje tofauti kati ya huyu Mungu wa kweli na huyu wa dunia hii ambayo imepofusha watu wengi sana? So tunaona ya kwamba Biblia, vile mwalimu ametuongoza, tumeona Biblia inasema kwamba lazima ujue sheria zake, amri zake ni ngapi. Amesema ya kwamba ukinipenda utashika amri zangu. So hizo amri ndio utakaposhika basi na kuitambua, utakuwa umejua ya kwamba Mungu ambao ninaabudu ni huyu Mungu wa amri hii na hii na hii. Pengine sasa Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba hizi amri ambao Mungu anasema ukishika ndio inaonyesha unamjua, unaweza kupambanua kati yake na hizi Mungu au Mungu wengine ni zipi?
Labda mwalimu tuanze kuuliza swala hili la kuweza kuelewa kupambanua kati ya Mungu wa ukweli na miungu wa dunia hii. Yaani kwa njia nyingine kuna bidhaa gushi. Kuna bidhaa gushi na zimeletwa katika soko. Hizi zinafanana kabisa.
Zinafanana.
Sasa kila ambacho kitakacho kusaidia ujue utakaponunua hii bidhaa matumishi yake ni za muda wa kudumu ama ni za muda mchache. Sasa ukiangalia, hebu tuweze kuangalia Mungu huyu wa ukweli ana taratibu zake. Wacha tusome katika kitabu cha Ezekieli 20 na fungu lake la 12. Nitaanzia 12 alafu nitaruka niende 18 hadi 20. Wacha nisome 20 fungu la 12.
Hadi 10. Yeah.
Nafikiria lilo fungu litatujibu swali hili.
Sawa, na amesema ukishika amri zake ataonyesha kwamba unamjua.
Inasema unampenda yeye.
Lakini ni amri zipi ambayo inatakana tushike ndio tujue tumjue?
Naam. Katika 20:12 nasema pia niliwapa sabato zangu kama ishara kati yangu nao, ili wapate kujua kuwa mimi Bwana niliwafanya kuwa watakatifu. Sasa ukiangalia katika sehemu hii inasema ya kwamba mimi niliwapa sabato. Kwa mfano, ili wewe uweze kuwa msimamizi wa kanisa ama uwe mzee wa kanisa, lazima utengwe na uwekwe mikono ili uweze kufanya huduma za mzee. Unaweza kuwa ni mtu mume lakini huwezi fanya ile huduma. Ndio sababu Mungu anasema kwamba niliwapa sabato zangu.
Kwa hivyo tunaona mwalimu hapo anasema, Yesu anasema mimi ni Bwana wa Sabato, na mkinipenda mtashika Sabato zangu, ndio, lakini mtajua ya kwamba mimi ndio ninaye watakasa.
Naam. Naam. Naam.
So ni kumaanisha pia Sabato kuna zingine ambao lazima upambanue, ambao Ezekieli pia alikuwa amesema hawakupambanua kati ya Sabato ya Mungu na Sabato zingine na vitu vichaka.
Naam. Naam. Vitu vitakatifu na visivyo vitakatifu.
So
Sasa katika sehemu hii mwalimu, nilikuwa ni Ili niweze kwenda katika fungu ile la 18, anasema kwamba ili wapate kujua kuwa mimi ni Bwana.
Mm. Mm.
Unajua sabato hii kama haujaishika, kwa sababu ndio amri ambayo ametupatia kulingana na jinsi vile mwalimu alivyosoma.
Mm. Mm.
Kama wewe haujaishika, huwezi jua Bwana, huwezi mtofautisha.
Mm. Mm.
Niliyewafanya kuwa watakatifu.
Mm.
Mungu ndiye ametufanya kuwa watakatifu.
Mm.
Ndio sababu ametupa heshima ya kipekee kwamba tukimtambua, tukizishika amri zake, tutakuwa watakatifu jinsi vile yeye mwenyewe alivyo mtakatifu.
Mm. Mm.
Niende katika fungu la 18 mwalimu.
Mm.
18 pale inasema hivi. Fungu la 18 Biblia inasema hivi: niliwaambia watoto wao kule jangwani, msifuate amri za baba zenu wala kushika sheria zao au kujinajisi kwa sanamu zao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu, fuateni amri zangu, tena kuweni waangalifu kushika sheria zangu. Sitakazeni sabato zangu ili ziwe ishara kati yangu mimi, ndipo mtakapojua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mm.
Unaona, mzazi mzuri lazima aelezee watoto wake kwamba dunia tunayoishi si nzuri, wanangu, enenda katika njia hii.
Mm. Mm.
Na ndipo Mungu anasema mwenyewe ya kwamba msifuate amri za baba zenu.
Mm.
Unaona, mtu anakuambia kwamba mimi nafuata dini ya babu yangu, manake babu yangu ndiye aliyetoa dini hiyo mahali fulani.
Mm. Mm.
Sasa tukienda kinyume, babu yetu atakasirika. Alikufa kitambo.
Lakini sasa hapo ndio Biblia inasema kwamba sheria ama amri ndio inatofautisha kujua ni kupambanua ni kati ya Mungu gani unayeabudu.
Naam.
Biblia inasema kwamba unaposhika amri zake Mungu basi ndio unamjua.
Naam. Naam.
Lakini pia hapa Mungu anasema unaposhika sheria za baba zenu basi unaabudu Mungu wa baba zenu.
Naam.
Sasa wewe unajua unamtambua miungu zingine za baba zenu.
Naam.
So akasema tuachane na sheria, amri za baba zetu na desturi za baba zetu, dini za baba zetu, tufuate kanisa lake ama ukweli lake ndio tuweze kumjua.
Naam. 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 Naam.
So
Na ndio unaona ya kwamba sasa tukasema kwamba kuna bidhaa aina mbili. Kuna bidhaa genuine na kuna bidhaa gushi.
Na ile gushi.
Sasa wewe ukiangalia kwamba unachukua bidhaa gushi, mradi tu imeletwa kwa bei rahisi, basi mwisho wake utachagua ni nani utakayemtumikia.
Rahisi.
Naam mwalimu.
Asante. Kwa hivyo tunaona mwalimu, watazamaji, kitu ambao tunaangalia hapa ni ya kwamba kupambanua, karama ya kupambanua. Sasa leo tunaangalia, tunataka kupambanua, kutofautisha kati ya Mungu wa kweli na ile gushi. Gushi yeye ako na sheria zake ambazo sio za Mungu, tena ako na siku ya ibada zake. Lakini sasa Mungu wa kweli ambao amesema ukinijua Mungu wa kweli utakuwa na uzima milele, anasema ana sabato zake, ana amri zake. So anasema tafuta hizo amri zake na sabato zake uifuate, na ndio itaonyesha ya kwamba unamjua. Kwa hivyo pengine tuangalie kuna madhara gani ambao watu wanaweza kupata wanapokosa kumtambua, kupambanua kati ya Mungu wa kweli na Mungu gushi.
Asante mtazamaji wetu, ni jambo la kutisha tunapokosa sana kumtambua Mungu wa kweli na kufuata ule Mungu mwingine wa uongo. Ule Mungu mwingine hana sheria. Sababu ukitaka kuenda na bibi ya mtu unaenda tu. Ukitaka kuenda na mtoto ya shule unaenda tu. Ukitaka kuongoza wanawake kwa boma unaongeza tu. Ukitaka kuoa mwanaume mwenzako unaoa tu. Ukitaka kuoa mwanamke mwenzako unaoa tu. Yaani yeye hana sheria.
Hiyo ndio anaitwa Mungu wa mataifa.
Alafu anasema
Mungu wa mataifa hana sheria.
hana sheria. Na yeye anasema ya kwamba sheria haimati, ibada siku ni siku. Huyo hana sheria, na asiye na sheria huyo shingo yake ni ngumu na inavunjikanga bila kupata dawa. Kwa hivyo tafadhali sana tusienende katika uasi wake na uasherati wake, kwa maana mambo haya yanapotendeka yanafika mbinguni, na mimi na wewe ndio tunaumia, sio yule Mungu ambaye tunamfuata. Wacha tuone madhara. Tumeulizwa ni madhara gani yanayowapata watu wanayemwasi Mungu wa kweli na kufanya ibada isiyo ya kweli. Wacha tusome Wafalme wa Kwanza Sura ya 9 mstari wa 6 mpaka 9 nitasoma pale. Anasema Bwana, 6 inasema, bali mkigairi mkaacha kunifuata ninyi na watoto wenu, msizishike sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yenu, tena mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, basi nitawakatilia Israeli mbali na nchi hii niliyowapa na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu. Nitaitupilia mbali na macho yangu, na Israeli watakuwa mithali na neno la tusi katika mataifa yote. Na ijapokuwa nyumba hii imetukuka namna hii, lakini kila apitaye atasituka na kuizomea, nao watasema, kwa nini Bwana ameiacha nchi hii na nyumba hii mambo haya? Na watu watajibu, kwa sababu walimwacha Bwana Mungu wao aliyewatoa baba zao katika nchi ya Misri, wakashikamana na miungu mingine na kuiabudu na kuitumikia. Basi ndiyo sababu Bwana ameleta mabaya haya yote juu yao. Unaona, Mungu anaambia Waisraeli, anawaonya mapema ya kwamba nimewatoa Misri ili muweze kuwa tunu kwa mataifa yote, yaani wawe mibaraka kwa mataifa yote, wakizitangaza fadhili za Bwana na amri zake, ya kwamba Mungu aliyetuleta kwa miujiza mikubwa hii, yeye ana amri. Kwa hivyo tunasema hivi, kama wale walipewa amri na wakaona miujiza mingi walikombolewa, lakini wanaambiwa wataachwa. Na mimi na wewe tutaachwa kabisa, kwa sababu tutakuwa tumetumikia miungu mingine na tutakatiliwa mbali na hata kufa milele. Kwa hivyo Mungu atusaidie mtazamaji wetu tuweze kumtii Mungu na maagizo yake. Asante.
Tena kuna kitu kingine ambao tunajifunza pale, mtazamaji. Kwa nini Waisraeli wakajua Mungu wa kweli, lakini Mungu anasema wakawaacha Mungu wa kweli wakaanza kuabudu miungu zingine? Biblia imeongeza pale mahali imesomwa ya kwamba waliwacha amri za Mungu. Unajua ni kama hii kupambanua kati ya Mungu wa kweli na yule Mungu gushi ni kama kuwa katika boda. Unajua unapoingia boda ya Uganda na Kenya, ukitoka tu kidogo namna hiyo uko Kenya, ama ukitoka kidogo uko Uganda. So katika amri hizi pia kumjua Mungu, unapowacha amri kidogo basi utajikuta unaanza kuabudu miungu zingine. Na unapo stick kwa amri basi uko kwa upande wa Mungu. So hiyo ndio kitu muhimu ambayo nasema ya kwamba kumjua Mungu lazima umjua amri zake na kufuata amri zake na sabato zake. Ukitoka kwa hizo amri hata moja, unaanza kuabudu miungu zingine. So na unapoanza kuabudu miungu zingine ndio kiboko inakuja. Waisraeli walipata kiboko, na sasa Wakristo watapata kiboko siku ile Yesu atakaporudi mara ya pili. So pengine tuone ni mbona tuweze kujifunza mambo hayo ya kupambanua kati ya Mungu wa kweli na Mungu gushi.
Asante sana mwelekezi wetu. Mtazamaji wetu, ili swali ni muhimu kwako na muhimu kwetu. Kwa nini tuwe hapa kila Sabato tukiwafundisha? Ni kwamba wewe uweze kufanya uamuzi ambao unafaa na uweze kuwa na karama ya kupambanua roho ikuelekeze katika njia ambayo ni sahihi. Tuangalie kwa nini basi tuwe na mafundisho haya ama fundisho hili la leo. Tukiangalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 6 hadi 8 ambayo inasema hivi: basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000.
9.
Asante. Fikia tu hapo tu kwa sababu ya muda.
Kwa hivyo hapo tunaona kuna wale ambao waliziba masikio yao, hawakuenenda vile ambavyo ilivyotakikana, na wakakosa kuwa na upambanuzi wa roho, karama ya Roho wa Mtakatifu wa kweli. Kwa hivyo walijiendea katika njia zao, wengine hata wakamjaribu Mungu, na wengine hata waliweza kunungunika, na mwishowe tunapata ya kwamba waliweza kuangamia kwa sababu ya kutokuwa na roho ya kupambanua mambo yaliyo ya kweli na mambo yasiyo ya kweli. Yaani walijiendea katika njia zao wenyewe.
Kwa hivyo mtazamaji, kitu ambacho tunajifunza pale ni ya kwamba Biblia inasema tusije tukaabudu miungu jinsi hawa Waisraeli walivyokuwa pia wanaabudu miungu. Kwa sababu ilifanyika wakati ule na pia bado inafanyika wakati wetu na itaendelea kuweko. Na sasa kitu muhimu ni ya kwamba hawa waliabudu miungu na wakaanza kumchezea Bwana, wanaanza kuchezea miungu, wakikula na kusherekea, wanasema wanafanya celebration, kumbe wanafanya celebration kwa Mungu wa dunia hii, wakifikiria wanafanyia Mungu wa mbinguni. Kwa sababu gani? Hawakukuwa na ile karama ya kupambanua. Hawakutofautisha ni kati Mungu wa kweli anafananaje na anaabudiwa namna gani na waugushi anafanyiwa namna gani.
Mwalimu, katika kitabu cha Kutoka 32 ukianza fungu la kwanza mpaka fungu la 10 itakuonyesha tabia ya Waisraeli walivyokuwa, kwamba Musa alipoenda mlimani akawaacha na ibada ya kweli, akawaacha wakijua ya kwamba wanaongozwa na Mungu wa ukweli. Na wakamwambia Haruni, hatujui kitu ambacho kimetendeka na huyu mzee, hajaonekana kwa muda hii yote, tutengenezee kitu ambacho taabudu. Na Haruni akasema, toa hiyo vitu ya masikio, toa earrings, toa pete. Akawaundia ndama na wakaanza kuchezea. Sasa hiyo ikaanzisha ibada nyingine kwa kuchezea Mungu, rukia Mungu, mambo kama hayo. Lakini sasa katika kitabu cha Warumi ukisoma 15 fungu la 4, inasema hivi: kwa maana kila kitu kilichoandikwa zamani kiliandikwa kutufundisha, ili kwamba kwa subira na faraja tunayoyapata katika maandiko tuwe na tumaini. Kila kitu ambacho kimeandikwa ndani ya Biblia. Biblia haijaandikwa kwa kutisha watu. Biblia inaandikwa kwa kuonya. Timotheo anasema kwamba imeandikwa kwa kuonya, kwa kufundisha na kutuelekeza katika njia ambazo zinazompendeza Mungu. Kwa hivyo
Tena mwalimu anaendelea kueleza hapo ya kwamba kila kitu iliandikwa katika Agano la Kale, kitambo zamani, Agano la Kale, si ya kwamba tunawachana naye, iliandikwa inatufundisha.
naam. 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 Naam.
Na kama ilikuwa inaandika juu ya kuabudu miungu, pia inatufundisha jinsi ya kuepukana na hizo miungu.
Naam. Naam. Nafikiria kwamba swali ambalo ulikuwa umeuliza ya kwamba kwa nini mbona tuweze kuwa na fundisho hili, ili tuweze kuonyana kadri muda ulivyo. Manake tukikosea kidogo, mwisho wake tutakuja kujuta kwamba tulikuwepo tukasikia neno na halikutufaidi. Kwa hivyo tumeelewa kwamba kuna Mungu wa ukweli na kuna Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii hana sheria, hana amri. Ukitaka kuoa, jinsi vile dada Elizabeth alivyosema, oa wengi kadri unavyotaka. Ukitaka kurandaranda, ukitaka kunywa, ukitaka kufanya chochote utafanya. Lakini Mungu huyu, Mungu wa ukweli ambaye tuliona ya kwamba Yesu Kristo ndio sura halisi ya Mungu mwenyewe, ana maelekezi yake. Anatamani ya kwamba, ndio mwalimu sijui kama alisoma katika kitabu kile cha ilikuwa Wakorinto.
Kwa Korintho 10:6.
Wakorinto. Mungu anaonyesha halisia ya mambo yake na ametuonya sisi kadri tulivyo na wakati tuweze kusikia ujumbe wake, tubadilike, na mwisho tutakuwa na faida kubwa sana.
Asante. Kwa hivyo kitu ambao mi inajaribu kutufundisha leo hapa ya kwamba uone Waisraeli wakati ambao Mungu amewaokoa kutoka Misri, amewatendea miujiza mengi, wanatembea wakishangilia wakisema Bwana asifiwe, Mungu ni mmoja. Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba ni vizuri tusome mambo hayo, itatusaidia sana sana kupambanua, kwa sababu usipokuwa na karama ya kupambanua hapo kuna shida. Unapoona ya kwamba Waisraeli walipotea kwa kuabudu miungu zingine, ndio Wakristo wengi wameanza kuabudu miungu wengi bila kujua. Na ndio sababu katika mafundisho ambayo tunakuja nayo hapo mbele, ukiangalia katika Yeremia 7 kuanzia 15 hapo utapata ya kwamba kuna Mungu mmoja ambao walikuwa wanaabudu, Anaitwa the Queen of Heaven. Huyo Queen of Heaven ni hatari sana kwa ulimwengu. Amekuwa akiabudiwa tangu zamani na anaendelea kuabudiwa, na hata sasa hii watu wa Kristo wengi wanamwabudu huyo Queen of Heaven bila kujua. Lakini tutajaribu kupambanua huyo Queen of Heaven ambaye anaabudiwa wakati huu tangu zamani, ako wapi ama alikufa na ni nani? Hiyo ndio tutakuja kujua tutakapokuja Sabato ijayo. Lakini kitu muhimu ni ya kwamba leo tunapambanua kati ya, tunajaribu kuleta tofauti kati ya miungu wa uongo ambao Biblia inasema kuna miungu wengi, lakini Mungu mmoja ni wa kweli. Na hiyo Mungu wa kweli ukimjua utakuwa na uzima milele. Mtu asikudanganye ya kwamba ati Mungu ni mmoja tu. Wewe unaabudu Mungu, tunaabudu Mungu mmoja. Hata Muislamu tunaabudu Mungu mmoja. Bora kila mtu anasema Mungu. Mungu ni wengi. Inategemea ni sheria gani ambayo unafuata na siku ya ibada gani ambayo unaifuata, ndio italeta itatofautisha ni Mungu gani ambao unamtambua. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki. Sabato ijayo tutaendelea kuifuatilia hii sehemu, karama ya kupambanua kati ya miungu, Mungu wa kweli na miungu zingine.
Kwa hivyo ili kumalizia kipindi chetu kwa hivi leo, wacha tuombe pamoja. Ndugu mtazamaji mpendwa, Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee umeweza kutukirimia. Tunasema asante kwa mafundisho ambayo tumeweza kupata kuwa nayo hivi leo. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya karama zitokazo kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, tunaomba hebu kila mmoja wetu uweze kumjalia kulingana na vile ambavyo inakupendeza. Tunakushukuru pia kwa ajili ya mtazamaji wetu ambao tumekuwa pamoja naye. Hebu naye uweze kumbariki kwa namna ya kipekee, hata nasi pia uweze kutubariki. Bwana, tunaomba uweze kuwa nasi hadi tena Sabato ijayo wakati kama huu. Bwana, tunaomba hebu yale yote ambayo tumeweza kujifundisha kwayo, la msingi yaweze kupata nafasi katika maisha yetu ya Ukristo, ili unapoandaa ufalme wako kwa ajili yetu, tutakaporudi tuweze kukaa pamoja nawe kwa ajili ya uzima wa milele na milele. Baba, hili liweze kuwa ombi letu, lipate kibali katika kiti chako cha enzi, nikiomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo kama kuna swali endelea kutuma kwa 0722488993. Tunashukuru sana wale ambao wanatucontact katikati baada ya mafundisho, huwa wanatupigia simu, na wale ambao pia wanafanya uamuzi wao kufuata ukweli, tunashukuru. Mungu aendelee kuwabariki, ili mfuate ukweli, mjue Mungu wa kweli, muingie katika uzima wa milele. Hiyo ndio lengo letu. God bless you.
Ushuke Roho Mtukufu mioyoni mwetu, kwa kishindo kama Pentekoste ya siku za mitume. Mioyo yetu ina kiu na wewe, twahitaji mguso wako. Tusaidie kushinda madhaifu na tamaa za dunia. Dunia yote ione nuru yako, nuru ya ukombozi. Dunia ikiri uwepo wako, uje Roho utupe nguvu. Ushuke Roho Mtukufu mioyoni mwetu, kwa kishindo kama Pentekoste ya siku za mitume. Mioyo yetu ina kiu na wewe, twahitaji mguso wako. Tusaidie kushinda madhaifu na tamaa za dunia. Dunia yote ione nuru yako, nuru ya ukombozi. Dunia ikiri uwepo wako, uje Roho utupe nguvu. Tusaidie kupambana nyakati hizi ni za mwisho, na tuamke. Uwashe Moto wa imani ndani yetu, tuamke tuwahubiri watu, tuburudishe kwa uwepo wako, tukazae matunda sawa na neno lako. Mwili na damu haviwezi kitu, Roho wa Mungu tutie nguvu, utuamshe kama wakati wa wazee na mitume, gusa mioyo yetu, fanya makao ndani yetu Roho, tufanye wana wa Mungu. Ukiwepo Roho Mtukufu mioyoni mwetu, uamsho mkubwa tutapata, moto wa imani. Mara tutaondoka tuangaze, mataifa waone nuru. Habari za ufalme tutahubiri pasipo kuhofu neno. Roho wa Mungu mwalimu kiongozi, fanya makao kwetu. Tukeshe tuombe, tukimngojea, tuwe macho, wokovu waja. Ukiwepo Roho Mtukufu mioyoni mwetu, uamsho mkubwa tutapata, moto wa imani. Mara tutaondoka tuangaze, mataifa waone nuru. Habari za ufalme tutahubiri pasipo kuhofu neno. Roho wa Mungu mwalimu kiongozi, fanya makao kwetu. Tukeshe tuombe, tukimngojea, tuwe macho, wokovu waja. Tusaidie kupambanua nyakati hizi ni za mwisho, na tuamke. Uwashe moto wa imani ndani yetu, tuamke tuwahubiri watu, tuburudishe kwa uwepo wako, tukazae matunda sawa na neno lako. Mwili na damu haviwezi kitu, Roho wa Mungu tutie nguvu, utuamshe kama wakati wa wazee na mitume, gusa mioyo yetu, fanya makao ndani yetu Roho, tufanye wana wa Mungu. Tusaidie kupambanua nyakati hizi ni za mwisho, na tuamke. Uwashe moto wa imani ndani yetu, tuamke tuwahubiri watu, tuburudishe kwa uwepo wako, tukazae matunda sawa na neno lako. Mwili na damu haviwezi kitu, Roho wa Mungu tutie nguvu, utuamshe kama wakati wa wazee na mitume, gusa mioyo yetu, fanya makao ndani yetu Roho, tufanye wana wa Mungu.